Alhamdulillahi alladhi manna alaina bi ni'mati alislam wa wajaba alaina ta'allam ma hitaji fil ahkam wa salatu wassalamu ala rasulillah nabihi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Ama baada, wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa Nadua Online TV, leo tutakwenda kujifundisha jinsi gani unaweza ukamshusha adui kinga zake, ama ukamtengeneza ukamfutia kile alichokuwa nacho, kisha wewe ukatengeneza kile ambacho unachokikusudia. Kwa mfano, leo umeletewa kesi tatu, mfano kesi ya wezi, ama kesi ya mahaba, ama kesi labda ya mtu dhalimu ambao anasumbua katika jamii ama sehemu fulani. Unawezekana wewe unafanya dua labda kumtengeneza mwizi, lakini haitiki. Unaweza unasikia bwana, mimi nikimfanyia hivi mtu mama swala kama hayo, mwisho wa siku mambo yanakuwa mengi. Kwa hiyo wewe nini ufanye? Kwanza wadhako wazee wa siri wanakwambia futa kwanza ufalume wake. Na hii dua ina maajabu kweli kweli. Ingawa watu wengi hamjawahi kusikia madua aina hivi, lakini ni mtihani, usije ukaja kwa pitia pitia tu, kwa sababu yenyewe ukiyafanya ndani yake yanakuziba baadhi ya mambo karibu wa siku 7, wengine ni inafika mpaka siku 30. Ndio maana unaambiwa kuna baadhi ya dua zingine ukimfanyia mtu akupe kwanza hela akula. Unaweza ukajishangaa wewe ulikuwa maisha yako anaenda, baada ya kufanya mambo yamefungika kwanza wiki mbili ndo mambo yanakuja kwanza tena. Miongoni mwa dua ambao nakufundisha ni hii, au miongoni mwa jambo nakufundisha ni hili ambalo nataka nikuelekeza hapa. Kwa hiyo nini ambacho utakao ufanye au nini cha kufanya? Kwa hiyo ukionana na mtu wa mtu anakwambia labda mimi nataka kumfanyia mtu jambo, ama wewe unataka kumpiga adui, ama wewe unataka nani, sharti la kwanza lazima ujue jinsi gani ya kuweza kuporomosha nyota zake ama kumtoa kinga zake. Ndugu zangu, hapo watu wanafuta kinga kama wewe unavyofuta, yani umeandika neno hapa labda baba kwa penseli yako kisha ukaliblash, dakika moja hamna kitu. Nini cha kufanya? Unatakiwa utafute chumvi ya mawe pamoja na alititi, changanyisha ndio bukhuri, imeisha hiyo. Chumvi ya mawe na alititi ndio bukhuri yako, kisha utaweka katika chombo. Ingawa hii dua one day ninakumbuka nilishawahi kumfanyia mtu alikuwa ana mtihani, alikimbiwa na mke wake. Lakini yule mke wake aliondoka kwa ajili ya kwenda kumfanyia ubaya. Alienda kufanya nini huko Mwenyezi Mungu ndo anajua. Mwisho wa siku alipokuja akalalamikia kesi ilivyokaa, nikaona hapa nikipiga njia za mahaba hapa itakuwa ni shida. Wacha tuyafute yale mawazo alienda nao kule. Kisha tuangalie, je, atarudi au arudi. Kupitia kile kinjia nilichokitumia Mwenyezi Mungu akajalia kitu katiki na yule mwanamke akarudi. Sema mimi niliondoka, sijui kuondoka Msumbiji, sijui kuondoka wapi, lakini historia nilivyotetesi nilipopata kwamba ilikuwa inaonekana yule mama alikuwa anataka kumtengeneza mshikaji ili amwachie kile ambacho alichokichuma. Kwa mazingira kama hivi. Kwa nini cha kufanya? Kwanza tafuta chumvi ya mawe, tafuta alititi, weka hiyo bukhuri yako, kisha tafuta muda wa kufanya jambo zito. Siku yoyote, wakati wowote, tafuta muda wa kufanya jambo lolote zito ama jambo la shari, kisha hautasoma bismillah wala hautasoma sura Fatiha. Utapiga istighfari zake, utapiga la ilaha illallah, utamswalia Mtume. Ukishamaliza hapo sasa utasoma surati Yasini kwa utaratibu ambao nataka ni usome hapa. So sawa, utasoma surati Yasini kwa utaratibu ambao nataka niusome hapa. Mwanzo kabisa utasoma fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda. Toka hivyo. Kwa nini unachotakiwa ufanye ukianza huku katika fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un innama amru idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Utasoma kuanzia aya ya mwisho kuja aya ya kwanza mpaka utakuja kufika Yasin. Sasa ukifika Yasin, kwa sababu Yasin na bismillah, utasoma Arrahim Arrahmani bismillah, maneno yake na yao utayakata hivyo. Ukishamaliza hapo utakuja kusoma Tabbatiyada. Tabbat yada abi lahabi wa tabba ma aghna anhu ma wa kasabe sasilana mpaka mwisho wa hiyo sura. Kisha utasoma surati Fili, alam tara kaifa rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmim mpaka mwisho na hiyo sura. Ila Tabbat yada zenyewe zitapigwa 45 kavu na surati Fili ambao alam tara utazipiga 75 kavu. Yasin unasoma hii moja. Ukishamaliza hapo Utaweka nia yako, utasema Allahumma hariku fulani bin fulani ila yaumil tamuti. Sasa unabidi weka majina hayo, Allahumma haliku fulani bin fulani ama fulani binti fulani ila yauma antamutu. Maneno hayo utasoma mara 27. Ukishamaliza mara 27 yako, sawa sawa, dua yetu imekamilika. Utaweka tu, chukua chumvi zako ambazo vile ulizokuwa unasoma pale kama bukhuli, kazimwage kwenye maji, kazimwage njia panda, popote pale unachotaka unaweza kumwaga kwenye maji ama njia panda. Insha Allah jambo lako limekamilika. Lakini kila unapofika mubini unaweka nia yako, nataka nifute nyota za huyu fulani, nataka nifute kinga za mtu fulani, nataka nivute hivi. Shari kubwa hiyo ndugu yangu. Muogope Mwenyezi Mungu sana na ufanye hili jambo kwa shida kubwa mno. Sawa sawa, kwa sababu zenyewe kwanza utaratibu wake ukiusoma kama hujazoea unaweza ukashangaa kichwa kinakupiga hapo, unaweza kuhangaika. Kwa sababu ukisoma, sababu kila sura ina malaika wake na mahadimu wake. Ukisoma sura yote tofauti kama vile naanza sura al-Qur'an na kimina kama msalun, unaweza kusoma wal mursalun ya Yasin mpaka mwisho. Ina maana tayari kuna viumbe watakuja pale kibao wa ajabu, usiowajua, unawajua, usiowasikia, hata usiowawaza watafika pale kuangalia wewe unafanya hili, una shida gani? Ndio maana watu wanakuambia hapa tunafuta kinga ya mtu, tunafuta jambo lolote la mtu, kana kwamba wewe umefuta maneno na umeandika neno na penseli kisha ukalifuta, akibaki kitu. So sawa, akibaki kitu chochote. Inshallah, mimi Mwalimu Libuka na hii ni Nadua Online TV. Usikose kufuatilia vipindi vyangu mbalimbali kwa ajili ya kwenda kujiongezea mwenyewe elimu, lakini kujifanyia mambo yako pasina shaka yeyote. Ndugu zangu, kwa wale ambao wana uwezo wa kusoma hii dua watapata faida nyingi sana. Lakini dua hii vile vile nitakuja kuifundisha, kuna namna ya kuisoma kwa njia nyingine, yani utaratibu mwingine, lakini mipito ni hii. Faida tu kwa watu ambao wanajua mgarura. Mgarura ni dawa mzuri sana katika masuala ya kutibu maradhi ya kichawi. Kwa mimi ninavyojua, mambo mengi sana tunatumia, lakini haswa ukichukua dawa yako ya kutibu uchawi ukatia na mgarura ama mgarura yenyewe, basi ni dawa mzuri sana kwa kutapisha mtu uchawi na masuala mengine yanafanana na hayo. Lakini usikose vitabu vyangu pale ufike Mbagala za Kiemu kwa ajili ya kwenda kujipatia hivyo vitabu, kwa sababu ya mambo tofauti tofauti utakwenda kujifundisha vitabu vya matarasimu, vitabu vya mitishamba na vitabu vingine vyenye siri na miujiza mbalimbali. Pale ukifika unaweza kuvipata kwa bei rahisi sana, lakini kwa hivi kuna ofa maalumu ya 150,000, unaweza kupata vitabu kama 8 inshallah taala. Lakini sasa hivi tumetoa kuna kitabu ambacho kinaitwa Hazina Nzito, sawa sawa. Kuna Safina Nzito na sasa hivi kuna Hazina Nzito na Silaha za Wanachuoni. Kitabu hichi kinafundisha masuala mengi zaidi ya wale mashehe wa vitabu, mambo gani wanayafanya karibu kila siku katika vilinge vyao au katika kazi zao. Kitabu hichi kimetolewa kwa sadaka maalumu kwa ajili ya 10,000 tu, unaweza kuvipata nini, kila mmoja apate, kila mmoja kichwa akiweze kukitumia, ili mradi watu tubadilike kutoka katika ile mishe kwamba da umeletewa jambo sasa hivi unawaza, kumbe njia mule zipo. Mtu amekuja anataka na jambo mfungue, chukua jambo fulani, jambo fulani mfungue. Mtu anakuja anakwambia mimi mambo yangu yanakwama kama, chukua kitu fulani, chukua kitu fulani mpe aoge. Hii jambo hili anafanyaje? Basi masuala mengine kama hivyo kama hivyo kama hivyo, insha Allah taala. Lakini usikose kujiunga katika grupu langu la WhatsApp, utatuma neno niunge kwa namba zangu za simu 06555594. Nawashukuru sana kwa wale ambao wamesha subscribe na nawapongeza sana kwa wale ambao wameshapata vitabu. Lakini kwa wale ambao wamepata viwili vitatu, basi una wale wanaendelea, unakuta wengine mashe mimi nimepata kimoja, alhamdulillah, mambo yangu sasa hivi anaenda, niongezee kingine. Okay, vizuri. Lakini usikose kwa swali la shauri, maoni na mambo mengine insha Allah taala. Afwa minkum.